Cha kwanza, msukumo mkubwa wa ndani wa kutaka kufanya jambo ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Ile sio kitu kinachokwambia toka, ile ni kitu kinakwambia anza maandalizi. Tunaelewana watu wa Mungu? Ile sio ujumbe wa kutoka, ni ujumbe wa maandalizi. Anza maandalizi. Msukumo mkubwa wa ndani yako kutaka kufanya jambo unaoambatana na utayari au na wepesi na utayari wa kulipa gharama. Ile ni kwamba anza maandalizi. Lakini pia ile hali ya kujua inakwambia anza maandalizi. Wanaume wanaelewa, ukishajua kwamba huu ni wakati wangu wa kuoa, kesho unakwenda kurupuka kuoa, unaanza maandalizi. Kwa sababu ndoa sasa ndio ile gate. Lakini mtu hadi anaenda anachumbia, ana sijui mchakato ule kama tumeona jana kutangaza uchumba, hadi hii kitu imeshaanza muda, haikuanza jana. Maanake yale majira aliyasoma muda mrefu, akaanza maandalizi, maandalizi, maandalizi. Alafu baadaye ndio unakuja kuona tukio. Kwa hiyo ukipata ile hali ya kujua ndani, ujue anza maandalizi. Kwa hiyo kitu ambacho tunapaswa kufahamu, ujumbe wa kwanza wa majira ni maandalizi, sio kuchukua hatua kwamba ya kutoka au kufanya hiki. Ujumbe wa kwanza wa majira ni maandalizi. Kwa kama mtu yuko kazini na ndani yake anasikia msukumo afanye kitu nje ya kazi, na kile kitu ndio kiwe kitu chake cha kudumu, ndio iwe kama huduma yake ya full time, labda aanzishe biashara na aache kazi, awe anafanya ile biashara. Huyu mtu hapasi kukurupuka, anatakiwa aanze maandalizi. Kwa kama ni kufanya utafiti kuhusiana na ile biashara, kujua kuisoma inafanyaje kazi, ikiwezekana aianze akiwa kazini, aone changamoto zake, ianze kukua na kukua na vitu kama hivyo, wakati anasubiri gate itakayomruhusu kutoka. Timing. Bwana asifiwe sana. Kwa ni maandalizi yapi kwanza? Maandalizi ya kujiandaa mwenyewe. Majira yanakupa taarifa, anza maandalizi. Maandalizi ya kujiandaa mwenyewe, kujijenga mwenyewe, kuwa mtu anayefanana na hicho unachotaka kukifanya. Anza kujiandaa. Kama ni kiufahamu, anza kujiandaa kiufahamu kwa ajili ya hilo jambo. Umegundua ni majira yako ya kuoa, anza maandalizi.